Yes, mambo vipi mwana michezo, karibu katika update za kimichezo. Hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni AFCON 2023, ni AFCON ambayo inachezeka kule nchini Ivory Coast kwa mwaka huu 2024, mashindano ambayo yamekuwa magumu sana kwa Waarabu. Msimu huu Waarabu wamepitia wakati mgumu sana. Misri ambayo ilifuzu kwa alama 3 kutoka hatua makundi kwenda 16 bora, wamekutana na Kongo ambayo pia ilifuzu kwa alama 3 kutoka hatua makundi kwenda 16 bora, na hatimaye Kongo wameshinda kwa mikwaju ya penati baada ya dakika 90 na zile 30 za nyongeza kutamatika kwa suluhu ya bao 1-1. Kongo walikuwa kwanza kutangulia kupata bao kwenye dakika 90 za kwanza, baadaye Misri wakasawazisha wakaongezewa extra time dakika 30, lakini ngoma ikasuluhu. Baada ya hapo ikapigwa mikwaju ya penati ambayo iliamua Kongo kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali na Misri kuishia hatua ya 16 bora baada ya kukosa mikwaju miwili ya penati, ambapo walifunga mikwaju 7, Misri wakikosa hiyo, lakini Kongo wao wakifunga mikwaju 8 na kukosa mkwaju mmoja. Zimepigwa penati hadi 9. Baada ya hapo tunaikuta Kongo katika hatua ya robo finali, mabingwa wa muda wote, mabingwa mara 7, mabingwa mara nyingi zaidi katika fainali za AFCON, Misri wakiondoshwa na Kongo ambao walicheza na Tanzania na wakasare kwa bao bila kufungana. Mechi ambayo ilikuwa na hisia kali sana, wengi waliamini Misri inaweza ikaiondosha Kongo kutokana kwamba na ubora ambao Waarabu wamekuwa nao, kwamba ikifika ni michuano ya knockout basi Waarabu wanakuwa bora sana. Mpaka hivi sasa nikwambie tu ya kwamba timu kutoka Uarabuni iliyosalia kwenye mashindano AFCON 2023-2024 ni Morocco pekee. Morocco ambao walikuwa kundi moja na timu ya taifa Tanzania na wakafuzu wakiwa na alama 7, na ndio timu pekee ambayo ilishinda michezo mingi ya AFCON ikiwa imeshinda michezo miwili katika kundi lake, lakini Waarabu wote msimu huu wamelala yombo.